Bana, mimi naitwa Deco B, nawakilisha Kiswahili TV. Mitaa inaongea ndo kipindi hewani. Unajua nini? Leo napita kwenye mitaa, mitaa iweze pia kuniambia baadhi ya mesali, vitendawili, misemo ya Kiswahili au vipi bana? Kuna neno moja linasema mgagana upo hali wali mkavu. Ili neno linakuwa na tafsiri gani, linakuwa na maana gani? Napita kwenye mitaa waweze kutuambia nini maana halisi ya neno mgagana upo hali wali mkavu. Ebana, niko na brazangu hapa anatueleza tafsiri halisi ya neno mgagana hupo hali wali mkavu. Inakuwaje bro?
Poa, vipi?
Shwari mishe.
Fresh kabisa.
Mkwanja ushaingia?
Mkwanja ndio hivyo tunapambana hapo, mkwanja bado hujaingia lakini ndio hivyo.
Jua lazama mwanangu ili.
Jua linazama kweli lakini ndio hivyo, yani mpambanaji hataki kukata tamaa.
Bro, majina yako nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Kitata.
Ebana Ramadhani, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema mgagana hupo hali wali mkavu. Ili neno ulishawahi kulisikia?
Nishalisikia sana.
Katika kufikiria kwako ulihisi labda ina maana gani?
Katika kufikiria kwangu mimi ili mgagana huko hali wali mkavu, nafikiri kwamba ni ule ubishi, yani ukiwa mbishi sana, yani utakosa mambo mengi. Yani utakosa mambo mengi yani.
Mbishi yani? Labda unabisha kitu gani?
Yani ukibisha bisha kwenye maisha haya, yani ukiwa mbishi mbishi kitu fulani hivi hivi na hivi na hivi unakosa maana yani. Utakosa maana za kuambiwa yani ukiwa mbishi mbishi. Kwa hivyo mgagano huko hali wali mkavu maana yake kwamba ukikazakaza sana, ukikazakaza sana mwisho wa siku unakosa.
Au vipi?
Unakosa vyote yani kabisa yani.
Mimi nashukuru bro.
No.
Peace sana. Bro, inakuwa ni aje?
Haina noma mtu wangu.
Majina yako?
Naitwa Asmani Habibu Msitu.
Mishe zinaendaje?
Mishe baridi, tunapambana tu hapa.
Wewe unakula na bajaji hapa uhakika mwanangu.
Mdogo mdogo, si unajua zinasonga.
Si ndio?
Tuko na mama.
Imekaa inakuwa imetulia kinoma. E bana, kuna baadhi ya misemo ya Kiswahili, mfano kuna neno moja linasema mgagana upo hali wali mkavu. Ulishawahi kulisikiaga?
Mgagana upwa hali wali mkavu.
Ulishawahi kulisikia?
Shai kulisikia.
Ulilisikiaga wapi?
Hili nimelisikia kwanza shuleni.
Ndio.
Afu la pili nimekuja kukuta limeandikwa kwenye magari, mtu labda kwenye gari afu ameandika nyuma pale mgagana upwa hali wali mkavu.
E bana bro, katika kufikiria kwako tu, yani tafsiri ya haraka haraka ile haraka haraka tu ulihisi huenda likawa na maana gani labda mgagana upo hali wali mkavu, kwa tafsiri ya haraka haraka tu ile bumba ile vup.
Kwa tafsiri ya haraka haraka mgagana upwa hali wali mkavu ina maana nahisi kwamba asiyepambana na asile. Kwa hiyo kama unaweza ukawa unapambana alafu hupati kitu, ina maana ni kama yule yani mkula wali mkavu, ina maana hujapata chochote hivyo.
Kwa mtu anayepambana lazima atoboe, uongo bana?
Lazima apate kitu.
Inakuwa imetulia sana. E bana, tukumbushe majina yako.
Naitwa Athmani Habibu Msitu.
E bana, Asumani Habibu Msitu, umetisha kinoma mwanangu.
Pamoja.
Shukran sana.
Fresh.
Bado niko ndani ya mitaa, tunatafuta tafsiri au maana halisi ya neno mgagana hupo hali wali mkavu. Niko na Waswahili, tunaongea Waswahili Kiswahili, si ndio bana? Bro, inakuwa ni aje?
Mimi niko poa tu.
So bro, kwanza heshima yako Faza.
Pamoja nawe.
Fazeri.
Ya.
Inakuwa ni aje?
Haina kwere.
Arachuga baridi ni kali laana.
Ya, kuliko maelezo.
E bana, mimi na uhakika kabisa hata kama sio shule basi ndani ya mitaa kuzunguka zunguka ulishasikia neno moja la Kiswahili linasema mgagana upo hali wali mkavu. Uongo bana?
Hilo sijawahi lisikia, uongo mbaya.
Yaani Fazani, na wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 45.
Hujaisikiaga hilo neno?
Kabisa.
Hatari sana.
Sijajua.
Padingi.
Vipi baba?
Gwara. Sogea kwa huku basi naye. Kamera hii hapa mwanangu. Kuna neno fulani la Kiswahili lasema mgagana upo hali wali mkavu. Ulishawahi kulisikiaga?
Nishasikia.
Katika kupita pita tu au maskuli au wapi nini? Wapi ulilisikia?
Mashule tu.
Maskuli eh?
Baba.
Huo ni Zigiridi Boost, Zigiridi yechu yechu. Kamera yetu hii hapa mwanangu. Hivi ulilielewa labda lilikuwa la maana gani katika kulisikia au ile tafsiri ya haraka haraka nini?
Kwa maana yani ni kupambana tu, ukipambana utafanikiwa. Naona hiyo ndo maana yake.
Ukipambana,
Unafanikiwa, unakula matunda yake.
usipopambana
Basi unaishia pabaya tu.
lazima ule wali mkavu. E bana, nashukuru sana.
Hamna noma mzee baba.
Umetisha mwanangu, tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Lista John, mzee wa hapa Arachuga. Baba.
Shabiki wa timu gani?
Arsenali na Simba.
Wape shout out wanao basi.
Yaani?
Mbisho zinasonga.
Mbishi zinasonga hivyo hivyo mwanangu.
Kuna neno moja bana la Kiswahili linasema mgagana upo hali wali mkavu. Ulishawahi kulisikia?
Leo ndo nalisikia mwanangu.
Acha bana.
Kweli leo ndo nalisikia.
Katika misele kuzunguka zunguka hujailisikia kabisa.
Yaani leo ndo nimesikia hilo jipya tena mwanangu.
Ni aje?
Hamna mkwere.
Mzuka mwingi, mishe, mitikasi, yechu yechu, barida.
Zuka. Fresh. Poa kabisa. Chumwamba. Fresh.
Jina lako nani?
Junior mwanangu.
Junior. Katika kuzunguka zunguka si ulishasikiaga neno moja linasema mgagana upo hali wali mkavu?
Ah, hiyo nimeelewa.
Je, imeeleweka eh?
Hiyo imeeleweka.
Ile vumvaa tu ile bumba ile tafsiri ya haraka haraka, ili neno ulilielewa kama lakuwa na maana gani vile?
Ah, mgagali na upo mimi nimeelewa tu kwamba hali wali mkavu.
Lakuwa na maana gani?
Ah, maana yake sijaielewa.
Haujaielewa eh?
Sijaielewa hapo.
Hiyo ni chafu.
Hiyo ni chafu.
Mwanangu hapa ni aje mzee baba?
Shwari mzee baba.
Yechu yechu.
Kabisa yetu Arusha hii.
Zigiridi Boost.
Tumesha boost kabisa.
Baridi ni kali.
Ah, baridi tushaizoea jomba langu kwa sababu tuko huku Chuga, tushazaliwa huko Mount Meru hospitali huko.
Inaweza ikawa kitaa au maskonga kule. Inawezekana pia au katika zile pita na pita, unapita huku unatokea kule. Kishasikia neno moja la Kiswahili linasema mgagana upo hali wali mkavu. Ulilisikia wapi mwanangu hilo?
Hilo nilisikia likiwa darasa la pili hilo.
Acha bana.
Ah, hilo la pili hilo.
Tisha sana.
Nimetisha.
Katika zile tafsiri za haraka haraka tu hivi unalielewaje pia?
Yaani mimi ninavyoelewa mgagaa na upwa.
Mgagana upo hali wali mkavu.
Kweli kweli. Mimi ninavyojua kwa tafsiri yake ni yule mtu ambaye ukipambana huwezi ukakaa kama ule ambaye hajapambana. Hata unaambua riziki ya mbwa iko miguuni kwake, uongo. Kwa hiyo mimi ninavyoelewa mgagaa na upwa ni ule mtu ambaye kwamba unapambana huwezi kula wali mkavu, lazima utapata ila mboga kidogo, si unaelewa? Lakini kwa yule ambaye pambani, yule hatuiti mgagaa na upwa kabisa, hatuwezi. Kwa hiyo tunavyoita mgagaa na upwa inamaanisha kwamba anayepambana lazima asile wali mkavu, lazima atapata na kamarai kidogo ka mboga, si unaelewa? Kwa hiyo umeshapewa wali, pambana upate mboga. Ugagaa na upwa.
Umetisha kinoma mwanangu.
Kweli kwa mkubwa
E bana, tukumbushe majina yako.
Moses.
Moses, naona t-shirt yako imeandikwa Arusha Boy.
Kweli baba mkubwa, au ukipenda Dizo. Hiyo nickname hiyo.
Hiyo ina maana gani?
Dizo, hiyo nilipewa shuleni kipindi cha Rieso wakati wa kuimba we.
Mistari fresh unachana.
Fresh baridi.
Tuache basi hata na mafristenga hapa nini.
Ma freestyle uongo. Okay, miluzi miluzi blues saizi wa mbuzi makuzi staki upuzi msivi chopanzi flow telezi ambie kwenye tenzo takawa ni
Oya wanangu we. Hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya neno mgagana hupo hali wali mkavu. Nilikuwa naongea na wananchi wa Geneva of Africa au vipi bana? Hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe pia kipande hicho, inakuwa ni mzuka ni mwingi.
Ala.